Baada ya NANDY kutolewa mfano na Gerald Hando kwamba pengine huenda ukioa ama ukiolewa unakuwa unapunguza fan base. Sasa NANDY yeye react tofauti kabisa. Baada ya kureact tofauti, BABA LEVO ambaye ni mwakilishi pia kutoka Wasafi kwa sababu ni mtangazaji pale, yeye amekuja kutoa maelezo zaidi kwa upande wake, kaelezea mengi kwamba NANDY ndiye aliyeanza kuichokoza Wasafi. Yaani tangu awali NANDY yeye ndiye alikuwa mchokozi, aliwahi kuwafukuza pia watangazaji wa Wasafi. Hata kwenye shughuli zake za NANDY yeye ndiye aliyewahi kuwafukuza watangazaji wa Wasafi. Lakini pia wao wanamsupport katika kila namna, matukio mbalimbali ya kumpa zawadi mume wake wameposti na matukio mengine kadha wa kadha. Utamsikia hapa BABA LEVO akielezea kiundani zaidi kuhusiana na kile ambacho NANDY anaona kama yeye ndiye anaonewa, yani anabaniwa kabisa katika media za Wasafi. Hawampi support yoyote isipokuwa wanakuja kumsema kwa lengo la kumdidimiza. Sasa BABA LEVO huyu hapa ameelezea kiundani zaidi.
Yeye NANDY ndiye ambaye aliwafukuza watangazaji wa Wasafi walivyoenda kwenye uzinduzi wake, ile ni NANDY Ride sio nini ile inaitwa nini, alienda aliyafanya uzinduzi juzi kati hapo. Akawafukuza watangazaji wa Wasafi kwa kutumia meneja wake anaitwa Moko. Walienda pale. NANDY juzi amemnunulia Range mme wake Billnass. Wasafi wameposti wakisifia na sherehe za NANDY na vitu kama hivyo. NANDY amemtambulisha msanii wake Yami. Wasafi wameposti na wameelezea namna ambavyo amemtambulisha Yami. Lakini yeye anasema hakuna jambo zuri linalopostiwa na Wasafi, ni mabaya, ni mabaya, ni mabaya, ni mabaya. Mimi ninachomshauri NANDY, afocus kwenye mziki, aachane na mambo ya kupambana na media, kwa sababu yeye, mimi naamini NANDY ni msanii bora wa kike, ana uwezo mkubwa, ameshafanya mambo mengi kwenye nchi hii, tena kuzidi wasanii wengine wa kike wengi sana. So akianza kupambana na media ni kama vile anaweza kutoka kwenye engo yake ambayo amefocus na kuanza kwenye engo nyingine ya vita, ambayo mimi namuona NANDY sio mtu wa vita. Kwa hiyo mimi si ile comment ya Gerald Hando kuhusiana na kwamba ameuliza swali, je, NANDY amepoteza ushawishi? Ni comment ya kawaida tu ambayo kiuhalisia kuiprove wrong ni kuachia mangoma makali. Kama ingekuwa mtu akisema anachanganyikiwa, basi bosi wangu Diamond angekuwa amekufa. Maanake anasemwa kila leo kwa mazuri, kwa mabaya, anasemwa na bado ana focus.
Maoni yako ni ya msingi sana upande wa comment, drop comment yako kuhusiana na hiki. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kututembelea katika channel yetu ya EMP Digital, na kuruhusu kabisa kusubscribe kwa ajili ya kuwa unapata taarifa kila tunapokuwa tunaweka video mpya. Shout out sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe. Tukutane tena katika video inayofuata.